Usimame hapa kwenye kipaza sauti hiki uzungumze na Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Kunja ngumi, kohoa kidogo tena, takbir, takbir, tuseme la ilaha illallah. Karibu Sheikh Mazinge kwenye kipaza sauti hiki uzungumze na Waislamu na wasiokuwa Waislamu, na saba saba tuione. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niombe radhi kwanza, leo nimechelewa kidogo. Gari yangu nimegongwa na daladala, ndio maana nimechelewa. Unaona bwana, nimeondoka Mbagala saa 9 kama na nusu hivi. Nikafika hapa tu kijiji kinachofuata nikapata pancha. Kwa hiyo nimechelewa, naomba radhi. Na nikishamaliza naanza safari tena ya kurudi. Na maana mashehe, unajua kwanza nimefurahi kuoneni inshallah. Panaitwaje hapa? Jaribu mpakani eh? Sijawahi kufanya, nifanya hapa mbele. Panaitwaje vile? Bungu. We sio Bungo, Bungu. Bungo wapi? Bungu. Zamani sana. Waislamu, kwanza tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Nabii Muhammad. Pwani asili yake ni Waislamu. Historia ya pwani, historia hii pwani yote 99% ni Waislamu. Na ukimuona mtu yuko pwani haswali, basi ujue huyu anaenda motoni mwenyewe. Yaani ukimuona mtu yuko mkoa wa Pwani alafu hataki kufanya ibada ya Allah, jua kabisa huyo mtu wa finnari jahannam. Kwa sababu Mungu ameutunuku mkoa wa Pwani kuwa ni mkoa wa Kiislamu. Yaani Waislamu ni wengi. Jamani, kweli au sio kweli? Ukiona mwanamke wa Kiislamu yuko Pwani, ukimuona baba wa Kiislamu yuko Pwani haswali, basi huyo ni kafiri anayekwenda motoni. Alafu kwenye jambo la kuswali halina kuficha. Ukiwa uswali we ni kafiri tu. Bwana Mtume anasema kati ya kafiri, tofauti ya kafiri na Muislamu ni nini? Mbona mjibu ni nini? Kwa hiyo ukiacha kuswali we mwenyewe unajijua we ni nani? Mbona mtaki kujibu? Ukiacha kuswali we mwenyewe unajijua ni nani? La kwanza. La pili, hawa vijana wamekuja toka juzi hapa, wanawaiteni kwa ajili ya kutangaza na kusikiliza maneno ya Allah. Jitahidini sana mfike mpate maneno ya Allah, kwa sababu moja ya siku ya Kiyama mtu atakayeulizwa muda wake ni siku ngapi au muda gani alikaa kusikiliza maneno ya Allah. Yaani moja katika siku ya Kiyama Allah atakuuliza, uliwahi kuhudhuria katika malinganio yangu mimi ya dini? Uliwahi kuhudhuria? Alafu unajikuta umekaa duniani miaka 70 hujawahi kuhudhuria katika mkutano wa dini. We ni siasa, mpira, taarabu, bao, nini ile wanaita drafti, ndiyo mikusanyiko yako. Alafu ukifika kaburini unakuwa empty. Empty. Wewe unauza karanga taratibu eh? Kwa hiyo mikutano kama hii inatakiwa iendelezwe sana. Na mnaletewa dawa, vijana nakuleteeni dawa, dawa zisizokuwa na sumu. Hii ni dawa mnayokunywa yote ya kliniki, sijui wapi, yote ina sumu. Ndio maana dokta anapokuambia ukinywa hii dawa usinywe nini? Usinywe nini? Kwa sababu kawaida ya maziwa ni kuua nini? Kwa hiyo utakuta mtu umejaza sumu katika mwili wako. Sasa ukitumia dawa kama zile zinasafisha ile sumu. Na nikipata muda nitaongea labda kesho kama nitakuja, shekhe. Nataka niwaje niwaongelee kina mama kuhusu uzazi wa mpango. Kina mama waliyepiga sindano, kina mama waliyefunga lupu, Kina mama waliyevaa sijui pigi, sijui waliotumia vidonge, kila aliyemeza dawa ya kuzuia uzazi au kila aliyefunga kizazi ili asizae, aandae majibu ya kumwambia Allah siku ya Kiyama. Kwa sababu A, unaua watoto. Pili, unapofunga lupu unaziwia mbegu ya mumeo isiingie, maana unawaua watoto. Kwa hiyo siku ya Kiyama utakuta una watoto 200 umewaua, unaulizwa wewe uliua, utasema Allah sikuua, ameambia angalia watoto hao. Kesho tutazungumzia uzazi wa mpango. Hawa wazungu wanatuletea uzazi wa mpango, eti wanakupendeni sana watu wa pwani, eti kina mama wa pwani, wazungu wanakupendeni mzae kwa mpango. Eti mzae kwa mpango. Kama wanakupendeni sio wakuleteeni hela. Mzae sana, mlete hela msomeshe watoto, au vipi? Ndio utakuta waliepiga sindano za uzazi wa mpango hata majira ya muda wao ile ya kwenda katika muda wao wanapoteza. Kweli au sio kweli? Wenyewe mnajua. Wenyewe mnajua. Tutaelezana hapa. Yuko dokta hapa Ngaokola, yuko hapa, huyu hapa. Yeye ndio atakuelezeni zaidi. Mimi huko sizami sana. We Sharifu, wazungu wameleta chanjo sasa hivi ya corona. Nimetumiwa na clips na rafiki yangu yuko Marekani. Aambia Ustaz Mazinge, angalia clips. Wamekaa wazungu mkutano, wanasema wanataka waue watu wa Afrika bilioni 2. Kwa hiyo ukitunga ile sindano wewe unakwenda akhera. Hiyo haina matatizo wala haina mashaka kabisa. Ndio maana Rais Magufuli kakataa, sitaki chanjo. Rais mwenyewe kasema sitaki, msije kuniulia vitendea kazi vyangu, sitaki. Sijui mnanielewa. Mimi sijaanza, huo ni mkadima tu, sijaanza hapo. Sijaanza kuongea, huo ni mkadima, yani nachukua nasalimia, yani nusu nusu. Foki baadaye nusu nusu. Yani nasalima na dokoa huku. Na wale kina dada waliozaa. Kuna kina dada hapo wamezaa bila kuolewa. Mna vitoto vya zinaa. Mna vitoto vyenu vya zinaa. Sijui mmevipata vipataje bila kuolewa. Vitoto vyenu hivyo mnavipenda. Na nyinyi vile vile mna lenu kesho, semeni inshallah. Kina baba, je, vijana mnaitumia kondom, kuna mipira fulani hivi inaitwa kondom, mnavaa katika sehemu zenu za siri. Kesho tutazungumza hapo hapo Nangadi, kuna sehemu moja huko. Acha hizo. Nimekaa tu mpe huyo, mara limepita guruneti huu, limeenda kuanguka kule T. Alafu wenyewe anambia she endelea, nikamwambia endelee na nani aendelee? Nani anataka kufa mapema hapa? Nimeaga mimi asubuhi asubuhi, si nimepita alfajiri hapa. Usiombe usisikie. Usiombe usisikie. Wewe wala usidanganyike baba yangu, dada yangu, ukasema mimi bora ninywe sumu nikapumzike kaburini. Wewe unajidanganya wewe. Wewe kaburini. Kaburini kuna kupumzika? Usifanye mchezo. Waliyekuwa makaburini wanaomba kije kiyama wafufuke makaburini kutokana na adhabu wanazozipata makaburini. Wallahi billah, tumuombe Allah tunusuru na tumuombe Allah tufanye ibada. Ibada kina baba, vijana, kaka zangu, wadogo zangu, ibada. Si tunaamrisha watu wafanye ibada. Dunia imegawanyika. Kuna duniani watu wameletwa kwa ajili ya ibilisi tu, yaani aje akudanganye wewe tu mpaka uende motoni. Na kuna watu wengine wameletwa kina Mtume Muhammad kwa ajili ya kukuongoa wewe na mimi kwa ajili ya kwenda Jannat Firdaus. Manabii wamekuja 124,000, 25 wamefanya kazi ngumu, wamepigwa. Adam, Hudun, Saleh, Luti, Ibrahim, Ismaili, Ishaka, Yakubu, Dhulkifil, Shuaib, Daud, Suleiman, Eliasa, Zakaria, Yahya, Isa na Bwana Mtume Muhammad. Nyie vijana nikiwaita hapa mje mtajia hao mitume hapa hamuwezi. Haki ya Mungu mitume 25 hamuwezi. Mwataje mitume alafu Sapong atamtaja nani? Sapong. Nye Sapong sijui nani ndio wenu hao. Wewe unafikiri Sapong atakusaidia nini kaburini? Sapong ana lake na wewe una lako. Na ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sema kila Muislamu ayazingatie maneno haya, la ilaha illa Allah, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah, Allahu akbar, wala haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim. Maneno haya ukiwa yamekuzoea mpaka unakufa, Mwenyezi Mungu anakuletea shahada. Kwa sababu gani? Kila siku ulikuwa unamtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Kazi zetu ni kuwalingania. Si tunawalingania vijana wa dua wapo hapa. Ukikimbia dua hujamkomoa huyu, umekimbia mwenyewe. Yeye ana dua zake anaomba, kaja kukusaidia wewe. Ukiacha kuja kwenye mkutano, shauri yako mwenyewe. Njoo ujifundishe dua hapa. Mimi nilikwenda Kongo, Sharifu unakumbuka? Nilikwenda Kongo nikakutana na kijana mmoja, akasema, anamuita mama, akamwambia mama, wallahi Ustadh Mazinge leo amekuja Kongo, sina zawadi ya kumpa isipokuwa nataka nimchinjie kuku. Kongo. Nataka nimchinjie kuku ustadhi wangu, kama hata kuku wanaye kishafunga kilemba. Yule mama anambia baba, chinja mwenyewe huyo kuku. Nikamwambia kwa nini? Chinja baba, huyo hawezi. Nikamwambia anaweza huyo. Nikamwambia we, kabla ya kuchinja kuku huyo, hebu niambie dua. Soma kwanza. Akasema bismillahirrahmanirrahim, nawaitu rafal janaba Allah. Nikamwambia a a a a a a a a. Eti anaoga janaba na kuchinja kuku. Dua janaba achinjie kuku. Mama anasema sikilikwambia che. Nikamwambia usichinje huyo kuku utapata dhambi. Tulia kabisa. Kuna watu wajanja, hata vijana unawaona hao. Wajanja hao mtaani wanavalia humu suruali zao. Katakei. Hao wajanja hao waambie dua ya kwenda chooni hawajui. Si hawa hapa, niite mtu mmoja hapa. Nimuite hapa aje anisomee dua ya kwenda chooni. Wanavalia suruali zao humu. Wewe Sharifu humu Katakei. Fanya mchezo hapa hapa na kitambaa kimechomokewa cha Marekani. Alafu ana bonge la cheni hapa. Anafanya mchezo, anavaa kiatu namba 4, anavaa namba 10. Kwenye kona kabla hajakata kiatu kishatangulia. Yaani kiatu ndio kishatangulia. Huyo msikitini haingii huyo hata siku moja huyo. Ujanja tu. Tutakufa, tutakwenda kuulizwa makaburini. Na wallahi wa billahi wa tallahi, haki ya Mungu, ukipoteza muda duniani wa kuacha kumwabudu Allah, kiyama umekula hasara. Kiyama inakuwa inna lillahi. Wengi hapa wamechukua nyimbo, wengi hapa, wengi nyimbo za Diamond, za Dimples, ndio wanazo hapa. Kana kwambia mwanangu huyu katoka. Huyu Diamond ana hela. Katoka huyu. Katoka wapi? Wewe unajua Diamond akipiga show anakuja watu wangapi? Zaidi ya 10,000. Katika watu 10,000 wanaezini zaidi ya 2,000. Siku ya kiyama zinaa yote anakutana nayo hivi. Sasa kakusanya milioni 200, kiyama anakutana na zinaa ya watu 2,000. Ndio nini? Hebu semeni nyie. Kwa sababu inapopigwa show lazima watu watazini, watakunywa pombe, karamu. Mtume anasema innamal khamru wal maisir wal azlam rijs min amali shaitani fajtanibuhu. Pombe sijui nini, yote karamu, yote anakusanya pombe, zina. Alafu asubuhi Diamond unamkuta anatupa kwenye Instagram anahesabu milioni 800. Na milioni 800 zake. Mashehe hapa wamekuja toka juzi hapa hata 2,000 hawajapata. Yaani milioni 800. Ibilisi anamfagilia tu. Kusanya, kusanya, ukaingia nao motoni hao. Na ndio maana mkija katika vikao kama hivi, wallahi hakuna anayeondoka hapa isipokuwa ameondoka katika kikao hii amesamehewa dhambi na Allah.
Malaika wanakufunika, wanamwambia ya Rabbi, kuna mja wako ameacha shughuli zake, anakusikiliza wewe ya Rabbi. Tunamuomba ya Rabbi umsamehe madhambi yake. Tumuombe Allah tuwe miongoni mwa wenye kusamehewa. Nataka nikuombeeni kitu kimoja. Vitu kama hivi, kuna watu walifikiri mimi siji. Mimi kuja lazima nije. Kwa sababu nimewaambia nitangazeni, mimi jaribu sijafika, sijawahi kuongea. Umeona bana? Kwa hiyo mimi nataka nikwambieni ile kweli, tuelewane wala tusifichane. Muislamu yoyote anayejijua ni Muislamu akaacha majukumu ya Uislamu ametoka kwenye Uislamu. Unaambiwa toa sadaka, hutaki, umetoka kwenye Uislamu wakati unayo. Unaambiwa swali wakati we ni mzima, umetoka kwenye Uislamu. Funga wakati wewe uumwi, ukaacha kufunga, umetoka kwenye Uislamu. Allah anasema lipatikane kundi miongoni mwenu yenye kuamrisha mema na kukatazana mabaya. Sisi ndio waamrishaji mema, ndio wakatazaji mabaya. Sisi mimi huwezi kunikuta kwenye mpira napoteza muda dakika 90, saa 1:30 naangalia mpira, nafukuzia macho, mara macho yameenda hivi, mara yameenda hivi, mara macho yameenda juu, mara yameenda hivi. Sasa angalia siku ya Kiyama Mungu atayauliza macho. Wakati wewe muda huu ulikuwa unaangalia nini? Alafu unaletewa mpira, alafu swala zishakupita. Wewe utamwambia nini hapo? Sijasema mpira haramu. Kuangalia mpira ni halali kabisa. Unakuwa haramu wakati swala inaendelea, wewe uko kwenye mpira, pale mpira unakuwa haramu. Ndio maana Yanga wakaanzisha, Simba wakaanzisha, wakasema tuna Simba Day. Na Yanga wakaanzisha, wakasema wana Yanga Day. Na Mungu naye ana lake, anasema kuna Qiyama Day. Ngoma draw. Ngoma draw. Yanga Day, Simba Day, Qiyama Day. Tena hiyo Qiyama Day ya watu wote. Watoto, kina mama, wazinifu, wezi, majambazi, walio wenzao, waliologa wenzao. Qiyama Day siku hiyo. Siku hiyo umesimama, uliyemuua unamuona. Qiyama Day. Wenyewe wazungu wanasema the day of judgment, siku ya hukumu. Mara ngapi ulizini, mara ngapi uliiba, mara ngapi ulifanyaje? Allah anataka aelezwe, umueleze. Ukitoa 100 hapa, madhambi yako mengine yanafutwa kwa sababu umemwamini Allah, umetoa sadaka, kwa sababu sadaka inafuta madhambi kwa maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo sehemu yoyote ukiambiwa toa sadaka, hata kama una 100, toa. Toa. Au vipi Sharifu eh? Sharifu unanielewa lakini? Ukiacha kunielewa, nani na nani toka nimeanza hajanielewa? Nani toka nimeanza kuongea hapa hajanielewa? Wangapi waishanielewa? Wanyoshe mkono juu. Wote tuteremshe. Lazima mnielewe, mimi ni Professor DD, Doctor of Divinity. Kuna kidume mmoja nilikutana naye Mkristo. Kuna nchi moja hivi. Shewe na kuonaga kwenye Instagram, nikamwambia no mimi. What's your name? Nikamwambia my name is Mr. Mazinge. Akasema okay. Nataka nikuulize swali. Nikamwambia niulize. Nikamwambia Mungu wenu Allah anaweza kufanya kila kitu? Ana uwezo huo? Nikamwambia Mungu wetu Allah mengine hawezi kufanya. Alafu mimi nikatulia kwanza nikamwangalia. Nikamwambia mengine hawezi kufanya. Akasema kama lipi? Nikamwambia Allah hawezi kuwa na mtoto. Hafanyi. Allah hawezi kuwa na mtoto. Nikuulizeni, Allah anaweza kuwa na mtoto? Sasa wewe ukiacha kuamini kama mimi profesa umekwenda na maji. Mimi ni profesa, usinione hivyo hivyo. Mimi na maswali ya kushtukiza. Jamaa mmoja akaniuliza, kwa nini mtume wenu alimuoa Bi Aisha na miaka 6? Nikamwambia kwani dada yako? Wewe yule Bi Aisha dada yako ulikuwepo wakati ule, ulikuwepo. Short and clear. Naam. Shauri yako. Ukiacha kuongea vizuri maneno na vijana, matangazo utafanya mwenyewe. Ndio nakwambia hivyo.
Mwenyewe utafanya huko. Haki ya Mungu. Unajua mimi nikiwaona ninyi kina mama kina nafurahi sana. Wallahi, yani nafurahi sana. Allah tukutanishe peponi, semeni amin. Nani na nani anampenda Allah? Mkono juu. Tuteremshe. Nani na nani anampenda Bwana Mtume Muhammad? Tuseme inshallah. Tuteremshe mikono. Achaneni na kina Mzee Yusuf, nyie kina mama. Achaneni na yule ibilisi. Mzee Yusuf ni ibilisi aliyepitiliza. Yaani bora ibilisi original kuliko Mzee Yusufu. Ibilisi original ukimpiga udhubillahi anakimbia. Yule Mzee Yusuf yule kaenda Maka eti kuhiji. Kaenda kumtapeli Allah Maka eti kaenda kuhiji. Kalia nilikuwa naimba taarabu. Karudi hapa huyo njaa. Ana njaa yule kijana. Mimi ndo ananiogopa kweli yule. Hataki hata kuniona. Anambia katika watu ambao siwapendi Ustaz Mazinge. Maana mimi ndo namlipoga live. Yule nimeenda naye Mtwara, wewe ukumbuki? Tulikuwa naye Mtwara wallahi. Wakati nimetoka South Africa mimi nimeenda Mtwara nikamtumia Mkanaredi, nikamtumia milioni 1, nikamtumia na 600,000, nikamwambia panda ndege uje Mtwara uambie kina mama kwa nini umeacha taarabu. Wallahi maneno aliyoongea yule kijana mimi mwenyewe nilikuwa nalia. Mzee Yusuf alikuwa ananifuata kwenye chumba changu. Tan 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 tan, Ustaz Mazinge, alfajiri, adhana haijatoka. Kabla ya adhana haijatoka ameshaswali raka mbili. Sasa hivi yule pale ana bonge la sida kama kifua cha nazi, anakata kiuno. Anakata kiuno na sida yake. Inna lillahi. Siku ya kiyama Allah akikuuliza ni alhaji gani alikwenda Maka kuhiji, akarudi akaanza kuimba taarabu anakata viuno, ukiacha kusema Mzee Yusufu finari jahannam. Wallahi washenzi watupu wale ndio wanatuharibia, wala nyie kina kaka ndio wanatuharibia hao kina mama zetu hao. Utamkuta mama siku nzima yeye taarabu tu, hana mpango, hajui dua, akiingiliwa semaje, akimaliza semeje, akienda kuoga fanye nini, akilala na mmeo ambembeleze vipi, hajui. Hajui hata tabia ya mume na mke inataka vipi. Hawa hawajui. Nitakufundisheni mimi, semeni inshallah. Mtume anafundisha unaoga na mumeo. Bafu liko kule, unachukua ndoo unaenda kuoga na mumeo. Sasa bahati mbaya hao ndio mkute mama yuko uwani, alafu baba ndio limeingia. Sasa wewe unaogopa nini sasa? Ushamba mtupu. Unaogopa nini mumeo? Upigi hodi, apige hodi nani? Mumeo apige hodi ya nini sasa? We vipi? Hodi ya nini? Ndio foki hiyo. Wewe subiri tu. Watanijua sasa hivi. Upigi hodi ya nini sasa? Hodi ya nini? Hodi ya nini? Mtume ana taratibu, anafundisha mapenzi, mahaba kati ya mwanamke aliyeolewa na mume aliyeoa, mahaba. Allah anasema atuletee wanawake tupate utulivu. Nyie wazee, hawa ni utulivu kwetu hawa. Utulivu. Hey. Mimi niombe leo. Sharifu, leo nataka nikukusanyie sadaka kwa sababu ya kulipa hizi amplifier na mambo mengine, kuwahudumia wa vijana wanaekaa hapa. Mimi ndo naamua kukuchangishia leo. Mwenye hela ya Allah aseme kabisa, mwambie Allah, nuia kabisa. Allah, leo sadaka yangu sitoi, na ninakwambia kabisa nikifa tutajuana. We nuia kabisa. Alafu kaa na hela yako, kaa na hela yako. Nenda kale chips, kale muogo, sijui nenda kale. Lakini jua innaka mayitu wa innahu mayitun. Innaka, hakika yako Muhammad, mayitu, wewe ni maiti. Wa innahu mayitun, na hao wote wanayekufuata ni maiti watarajiwa. Sisi sote ni maiti watarajiwa. Tujipigie inna lillahi. Nataka nikuulizeni kina mama na kina baba, Kina baba nataka jibu faster kuliko kina mama. Uhai na kifo chenye uhakika nini? Nyinyi kina mama, uhai na kifo chenye uhakika nini? Kifo kina uhakika kuliko uhai. Eti nye kina mama, kaburini kuna kupumzika kwa amani? Kuna tani 80, kuna ubao, kuna sanda, hakuna taa, hakuna umeme. Kuna amani hapa? Nyie wazee, kuna amani hapa kaburini? We muogope Mungu wewe. Amani, usifanye mchezo. Amani inakuja baada ya wewe kufanya ibada. Ukiingia tu kaburini, Allah analipanua kaburi lako, kwa sababu hawezi kukupa mateso wakati ulikuwa unamfanyia kazi duniani. Mateso yanakuja kaburini, muda mchana umekupita, subuhi imekupita, alasiri imekupita. We kazi yako kula tu, unaenda chooni, kuswali hutaki. Basi hata lile tonge unayekula, kwa maneno ya Bwana Mtume, tonge lenyewe linakulani. Sema wallahi, ingewezekana mkabe afirie mbali, anakula riziki yako wewe bila kukuabudu. Kama unaweza kumwamkia baba yako mara tatu kwa siku, inakuwaje Allah aliyekuweka tumboni miezi 6 ukatoka kwenye njia ambayo ukiambiwa rudi huwezi kurejea? Unaonaje? Anakupa pumzi bure. Nani aliyetembea dunia hii alifua nguo akaanika, baada ya mwezi akapata bili ya jua kwamba ameanika nguo? Allah anamdai bili, yupo? Na kuulizeni nyie kina kaka, yupo? Allah hakudai bili ya hewa, hakudai bili ya nini, bili siku ya Kiyama. Ule muda uliyekaa miaka 80 duniani, mja wangu ulinifanyia nini? Kazi iko hapo. Hapo ndio kuna kazi. Ndio maana mnaona sisi wenzetu tumeanza kuhubiri. Mimi nimeanza kuhubiri bado kijana. Nimeanza kuhubiri hata wewe mzee huyu mdogo 20 years. Shafungwa jela 17. Mtwara nimekaa, Lindi nimekaa jela, Dar es Salaam nimekaa, Tanga nimekaa, sijui Iringa nimekaa, sijui Manyoni nimekaa, Tabora nimekaa, Kigoma nimekaa, Mbeya zote. Hakuna jela ukienda unaambiwa Mazinge alikuwa analala pale. Tanga nimefungwa, alafu kule ndio ilikuwa kazi. Wale waumini wa Tanga sheikh. Si unajua Tanga na Mombasa karibu. Ilikuwa Jumapili wanaletea vyakula watu wa Mombasa na Tanga. Wanakutana wanasema tunakuja kumuona shehe wetu Ustaz Mazinge. Huyu kabeba chupa za chai 4, huyu kabeba 5, huyu mandazi, chapati za mafuta, huyu za kukaanga, sijui vibuyu, visheti, sijui nini. Shehe ale Jumapili. Na mimi nachukua vyote vile nawapa wafungwa vyote. Wafungwa walinipenda sana jela sana. Sasa Waislamu nje wakawa wanaomba dua. Sasa Mwenyezi Mungu mjalie Ustaz Mazinge atoke jela. Wafungwa nao wanaomba dua, Mwenyezi Mungu msaidie Ustaz abaki jela. Wapate visheti. Wana haramu wale. Eti waendelee kula visheti. Wewe unaambiwa toa 100 hapo unakimbia. Shauri yako. Siku ya kiyama lazima uulizwe, umejenga msikiti wa peke yako? Hujajenga. Ushawahi kumpa yatima? Bado. Mjane? Bado. Ushaenda kuhiji Maka? Bado. Swala kwa mwaka mara 2, Idi mpaka Idi. Allah anakuambia fi nari jahannam. Fi nari jahannam khalidina fiha abadan. Alafu kila mtu atasimamishwa, anataka aulizwe aliyoyafanya duniani. Dhambi ndogo labda ulimtaka mtu akakukataa. Allah anasema kuna siku ulimtaka mtu akakukataa, basi nikuandikia dhambi ndogo sana. Kwa nataka nikupumzishe motoni nusu siku, miaka 500. Siku moja kwa Mungu ni miaka 1000. Alikutwa mama mmoja katika moto wa Jahannam, amefungwa mkono wake nini na mguu. Akaulizwa na huyu naye akasema huyu habari zake ni kubwa, kesho nitakuelezeni habari hizo. Na wanawake wane wasiostahili kuolewa. Wanawake wane hawa ukiwaoa matatizo. Wa kwanza mtu anayependa chipsi. Yeye kukicha tu niletee chips na kuku. We ufugi. Kazi kuagizia tu. Wewe unajua huyu anafanya wapi kazi? Unajua huyu anafanya wapi kazi huyu? Chips kuku. Wewe ungekuwa unajua kuku usingewafuga. Chips kuku. Hataki kufanya kazi huyo. Wa pili akikuomba 20,000 utamsikia lazima aongeze tu. Usisahau ya kutolea. Eti itoke kamili, kwani 20 haitoki?
Nyie kina mama 20 huwa haitoki. Kwa nini nyie mnawapa tabu hawa? Hawa mnawapa tabu sana hawa. Hawa mnawapa tabu sana hawa. Na nyie mnajua kupenda sana. Wallahi sisi wanaume tunapenda sana. Tuache utani. Mwanaume akiamua kumpenda mwanamke huwa na tatizo lenu nyinyi, huwa muwapatie hawa. Mngewapatia hawa kwa mapenzi. Kwa nafikiri hawa wangeongeza wake hawa. Hawa hawana ujanja. Tatizo lenu moja tu, hamtaki waongeze wake. Ongeza mke. Mtume anasema oweni wake wane. Nyie kina mama mnajua kwa sababu gani? Mnajua kwa sababu gani? Duniani wanawake wako sampuli 4 tu. Kuna mweusi, kuna mweupe, kuna mrefu na kuna mfupi. Kuna mwanamke, ushawahi kuona mwanamke wa kijani? Maana yake ukiwa nao hawa ndani, wewe umeshatosheka na wanawake wote duniani. Vile vile Allah kwa kuwa aliwaumba kina baba, anawajua uwezo wao, nguvu zao alizowajalia, ndio maana akasema tuwe wake wane. Na nyinyi kina mama, wakati wa kuwaoza watoto wenu, waozeni kwa bei nafuu, wapeni vijana waende wakazae watoto. Haya, wewe uko hapa, jaribu hapa. Unataka kadi ya benki, unataka mkweo awe na gari, unataka sijui mkweo sijui awe. Nyie mwogopeni Mungu nyie. Mimi nimemuoza Yusra, unakumbuka mwanangu wa kwanza. Katika watoto 100 waliofanya mtihani, watoto 100 waliochukua digrii, watoto 100 kachukua namba 1. Na nilikwambia ukifeli kwangu ukai. Kapata mtu sijui wapi kwa dokta sijui nini. Sasa baba, nimekuja tukae mahali, nikamwambia tukae mahali mimi na wewe, mimi naolewa mimi. Nenda huko huko kakae naye mwenyewe. Nikikubaliana 200 hiyo hiyo. Akaenda akakubaliana nayo. Wallahi nakwambia 800,000. Sasa baba nikupe ngapi? Nikamwambia a, hizo zako mwanangu. Kaolewa sasa hivi. Mashaallah. Muombeeni dua. Ana akili huyo. Achana naye. Usiombe ukasikia. We fikiria South Africa, Angola, Tanzania, Congo, katika wanafunzi 100 waliofanya waligraduate juzi hapo juu, kachukua namba 1. Mtoto wa Ustadh Mazinge. Fanya mchezo. Niombeeni dua Mwenyezi Mungu amuhifadhi katika ndoa yake. Semeni amen. Na sisi tutakuombeeni dua Mwenyezi Mungu ahifadhi ndoa zenu. Ndiyo. Nataka niombe. Nataka niombe sasa hivi. Nataka niombe, nataka kuchangisha. Nataka kuchangisha mchango wa hawa vijana. Hawa vijana wa Dar es Salaam wanalala hapa hapa. Na nimewaambia mkija huku hakuna kurudi. Mimi sina hela kuwapa. Mimi katika watu maskini mimi ndio namba 1. Sina hela yoyote. Lakini ajabu najulikana vibaya. Nimekutana na mtu mmoja, unamjua? Tajiri wa Afrika. Jana wametoa takwimu ya hela yake. Aliko Dangote. Unajua anamiliki utajiri wa bei gani we? Ana bilioni 240 dola. Dola bilioni 240. Tajiri wa kwanza Afrika. Tajiri wa kwanza Afrika. Anatisha yule jamaa, alafu ana ajabu. Hapitwi kipindi. Ana miaka 40. Hapitwi kipindi shehe. Nakwambia hapitwi kipindi, hajakosa kuswali. Kidume magari yake yanapita hapa, Aliko Dangote. Achana naye. Wakati anamuozesha mwanae, nataka nikupe historia yake. Yule jamaa alipokuwa na hela mbaya, alafu anamuhofu Allah. Anasema pamoja na hela bado namuhofu Allah. Allah atakwenda kuniuliza mali hii amenipa, nimeifanyia nini katika Uislamu? Aliwaalika marais wastaafu wa dunia nzima Nigeria. Kulala, kula, posho ya wake zao, kwenda na kurudi, na zawadi juu. Fanya mchezo wewe. Sio unamiliki milioni 20, jaribu kwenye muhadhara utaki kuja na vifungo vyako vitatu kwenye wenzio wanamiliki mabilioni ya dola na wanamhofu Allah. Wallahi wa billah.
Haki ya Mungu Achana naye. Achana naye. Acha. Alafu kuna tajiri mwingine nataka nikupe, nataka nimalizie. Anaitwa Mobutu Sese Seko Kuku Mwendo Wazabanga. Nilikwenda Kongo kufanya kazi, nilisilimisha mapasta 60. Unakumbuka ile issue eh? Mapasta 60. Aliinuka captain wa jeshi akanipa milioni 57. Kaingiza kwenye compact tu akachana. Akamwambia Ustaz Mazinge kanunue kanzu ya kuswalia. Milioni 57 ukanunue kanzu. Unajua na bei gani? Asubuhi ananifuata nilipolala, anambia Ustaz alfajiri. Ana captain nyuma, ma captain wa jeshi makanali. Kaletwa na bunduki hapa, alikuwa anavaa kanzu simjui. Siku hiyo ndo kaja kijeshi. Natoka wote wameshika bunduki. Naambia vipi mbona bunduki? Naambia shehe, tunakwenda kuswali alafu tuende ofisini tukaagane. Hebu fikiria mtu ana bunduki anakuambia mkaagane. Nyie vijana unaonaje hapo? Mtu ana bunduki alafu anakuambia mwende mkaagane. Hiyo hajamaliza tu mkaagane. Nishatoa shahada kama 600. Unafanya mchezo na kufa wewe. Fika nimeomba dua. Sikiliza dua hiyo. Mwenyezi Mungu wajalie hawa wanajeshi wote asife hata mmoja. Dua hiyo. Wajalie hawa waende wakafanye kazi za Allah. Wakaangamize maadui. Wanatikisa vichwa namna hiyo. Kaingiza akanipa milioni 57. Nimetoka Kongo pale Goma naingia Kisenyi wakati ule nimeenda build change kule, unajua dola inachenjiwa nje nje. Kule uibi kule. Ukiiba dola za mtu utampelekea nyumbani. Yaani utachukua fuko, yeye utamkuta nyumbani kakuletea. Hamna kuiba kule. Kaambia naomba unichenjie milioni 57. Kijana ananichenjia, nishafanya muhadhara Gisenyi, akacheka sana. Akaambia shehe, wallahi mimi nakupenda kwa sababu ya dini. Titi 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 akahesabu akanipa 7,500 ya Tanzania. 7,500 build change wakati ule. Kenya, yani hiyo tulishatoka Kenya tumeenda Kongo. Yani Kongo maisha yalikuwa ni mabaya sana. Pesa imeshuka. Ili ule ndizi Kongo, ndizi moja 800,000. Niombeeni dua, mimi ndio nimeshakuwa mzee bwana. Na 61 sasa hivi. Na Mtume kasema umri wa kufa unaanzia 60. Kwa hiyo nina 61. Niombeeni dua. Sasa nyinyi wenye miaka michache msifikiri labda naanza kutangulia mimi, nyie mkabaki. Vidaka vya nazi si mnavijua? Vidaka vya nazi mnavijua mvijui? Huwa mvikuti chini. Na nazi iliyokomaa inabaki juu. Kwa unakuta kidaka kiko chini, nazi iliyokomaa iko juu. Kwa hiyo kufa ni muda. Unajiandaa vipi kwenda kaburini kusubiri kiyama wakati hujamfanyia lolote Allah? Kazi iko hapo. Tumuombe Allah tustiri. Tumuombe Allah tufanyie wepesi. Tumuombe Allah ajalie mji wetu wa Jaribu uwe na amani na salama. Kina mama waliolewa katika mji wa Jaribu wadumu katika ndoa zao. Ambao hawajaolewa wapate waume waliyekuwa bora. Ajalie Allah serikali inayotawala hapa iwe na amani na salama. Pasitokee kitu chochote isipokuwa ni amani na salama. Kwa baraka na utukufu wa kipenzi chetu Nabii Muhammad. Al-Fatiha. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Arrahmanir Rahim Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Kila mtu atie nia. Tia nia. Tia nia, muombe, tunatia nia. Nataka niwaite majemedari wa Allah, na hii tunachokifanya hapa iwe kafara yetu fi dunia wala akhira. Tuseme amin. Kila mtu atie nia katika nafsi yake anachokitaka amwambie Allah. Kila mtu ainamishe macho yake chini amwambie Allah subhanahu wa ta'ala. Tia nia, uwe mfanyakazi, uwe nani, uwe mkulima, uwe una nini, nuia unataka Mwenyezi Mungu akufanyie nini. Kuna watu wengi hawajamuasi Allah, Wiki nzima, mwezi mzima hajafanya madhambi. Wakiitikia amin, inawezekana ikawa sababu ya kukubaliwa dua yetu. Na baada ya kutoa sadaka tutapiga dua la mwisho kutoka kwa maustadhi wetu hapa inshallah, kwa Sharifu Islam, kijana mdogo kabisa, lakini dua zake alhamdulillahi rabbil alamin. Kila mtu ainame, mwambie Allah, mwambie ya Rabbi, Mola wangu subhanahu wa ta'ala, ya Rabbi, kuna maneno nimeyasikia mazito, nilifanya madhambi kwa bahati mbaya, nikafanya madhambi kwa makusudi, ya Rabbi, na kuomba ya Rabbi unisamee, nipe riziki ya Rabbi. Ya Rabbi, nishawahi kugombana na mzazi wangu, nimegombana na rafiki zangu na jamaa zangu, inawezekana ya Rabbi nina madhambi ya Rabbi. Hiki ninachotaka kukifanya ya Rabbi, kafara inaitaka kuitoa hii 2000, 3000, 4000, ya Rabbi ifute ya Rabbi madhambi yangu ya Rabbi, kwa sababu wewe ni mwingi wa msamaha na mwingi wa kurehemu. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Tuinue mikono tumuombe Allah. Vijana inueni mikono, wenye kuendesha bodaboda, wenye shughuli zenu, wenye kilimo, inueni mikono, ni muda wa kumwomba Allah. Fikiria mangapi umemkosea Allah. Fikiria madhambi mangapi unajua ni madhambi na ukayafanya. Tumuombe, tumwelekee Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inawezekana ikawa ni sababu ya kutusamehe madhambi yetu. Rabbana atina fid dunya hasana. Sijasikia sauti. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhabad dain wa qina adhabal qabri warzuqna an-nadhara ilayka wajhil karim wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqawmil kafirin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhabad dain wa qina adhabal qabri warzuqna an-nadhara ilayka wajhil karim. Ya.